Ninakushukuru Baba wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi. Asante maana wewe umeniwezesha. Ninasema asante kwa kunisimamisha tena siku nyingine, siku hii ya leo. Nina kila sababu ya kukushukuru wewe uliyenilinda usiku na mchana. Ninasema asante. Muda huu na saa kama hii najikabidhi mikononi mwako. Ninashuka ili wewe uzidi. Ninashuka mikononi mwako Baba ili wewe upande. Nami peke yangu siwezi. Ninahitaji msaada wako. Ninahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kunena na kanisa lako. Kwa akili zangu wala kwa fahamu zangu wala kwa mawazo yangu siwezi chochote. Lakini nakuomba Roho Mtakatifu kae ndani yangu na uzungumze na kanisa lako. Nami peke yangu siwezi, ninahitaji neema yako na msaada wako na nguvu zako. Baba, ninakushukuru maana utakwenda kunitumia sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya kusanyiko la siku hii ya leo. Baba, ninaomba neema yako na utulivu wako mahali hapa. Amen.
Amen.
Siku hii ya leo, watu wa Mungu, tutakwenda kujifunza somo ambalo litatutoa kwenye nafasi nyingine na kutupeleka kwenye nafasi nyingine. Somo langu la siku ya leo, kichwa cha somo kinasema makosa matatu ya kuepuka. Makosa matatu ya kuepuka, anayeandika. Wakati unapotafuta mapenzi ya Mungu. Makosa matatu ya kuepuka wakati unapotafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La kwanza la kuepuka nalo, usishikilie msimamo wa majaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usishikilie ile misimamo yako wewe ambayo unaona hii umeiweka. Na wakati kwenye hiyo nafasi inatakiwa kuna vitu vingine uache, misimamo ambayo unaona haikufai wala misimamo ambayo haimpendezi Mungu, kiasi kwamba kuna vitu utakosa kwa sababu ya misimamo yako wewe mwenyewe binafsi. Kumaanisha kwamba yaani unafanya vitu vyako mwenyewe ingali kwamba umemwacha Mungu. Najaribu kusema kwamba watu au sisi huwa tunakuwa sio waaminifu mbele za Mungu. Labda Mungu amekwambia fanya hivi, na wewe kwa sababu una msimamo wako mwenyewe binafsi na haujasimama kwenye ule msimamo wa majaliwa, yaani Mungu anayekupa kila kitu hujasimamia, unasema hivi vitu vyote nafanya mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe. Usiwe na msimamo wa namna hiyo. Nakwambia mtu anaona kwamba kila kitu kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Mtu unaona kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Unaonaje kama hiki kitu ni mapenzi ya Mungu? Na kwa nini hiki kitu kinatokea? Hata kama baya linatokea, wewe unasema tu hili litakuwa ni mapenzi ya Mungu. Ulishawahi kusikia wapi? Wakati huo huo Roho Mtakatifu anakuambia hiki kitu unachokifanya sio kizuri, lakini wewe unasema ni mapenzi ya Mungu kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi, mapenzi yake. Na ndio maana tunashindwa kupokea yale mahitaji yetu kwa wakati, kwa sababu tunasikiliza hisia zetu kuliko kumsikiliza Mungu zaidi. Hisia tumeweka mbele kuliko mambo ya Mungu kabisa. Na hisia huwa zinapotosha kila kitu. Unavyojihisi wewe ndivyo hivyo, kumbe ndivyo sivyo Mungu anavyotaka uwe hivyo. Watu wa Mungu, tuache kufuata hisia zetu, ila tumfuate Mungu kwamba anasema nini na anataka ufanye nini siku hii ya leo. Hisia huwa tu nasema nahisi lakini nifanye hivi, yaani unahisi lakini humwamini kabisa Mungu kama yupo, lakini tu unahisi. Kwa nini unafanya hisia zako mwenyewe? Na mtu anayehisi anaacha mapenzi ya Mungu, anafuata hisia zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nasema hivi, usifadhaike. Namba 2, usifadhaike. Na kwa nini usifadhaike? Nakuja nasema hivi, tunaweza kufikiria kufanya vile kuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini unaona inafeli. Ukiona unafeli, endelea kumtumaini Mungu katika hizo hizo hisia na katika hayo hayo mapenzi. Yaani huwa tunafikiria kufanya vile kuwa ni mapenzi ya Mungu. Na kwa nini unafikiria kwamba ni mapenzi ya Mungu kila kitu? Wewe unapitia katika jaribu gumu sana, unasema haya yote ni mapenzi ya Mungu, lakini hapo hapo kumbe huna hata tumaini na huyo Mungu, wala hata moyo wako hujamuelezea yeye kabisa shida zako, lakini kumbe una tumaini lingine pembeni, nje na Mungu. Kwa nini? Jiulize, kwa nini? Kwa nini sitoboi? Kwa nini mambo yangu yanafeli feli? Kwa nini? Kwa nini hivi vitu vinafeli? Au kwa nini nafeli? Lakini katika huko kufeli unasema ni mapenzi ya Mungu, lakini kumbe Mungu alikupa akili na ubongo ili viweze kuchanganua kitu cha kufanya ambacho unaona wewe hiki hapa kitanipeleka sehemu fulani, au unasema ninasubiria Mungu atanipa wakati umekaa. Je, hiyo akili yako inafanya nini? Unafikiria kwamba hata kama naumwa ngoja tu nikae kwa sababu ni mapenzi ya Mungu nitapona. Utaponaje hata kanisani hujaenda? Hata mchungaji wako hujamwambia mchungaji naumwa, naombeni maombi yenu. Unafikiri Mungu atakusikiaje? Wewe mwenyewe pia hujapiga magoti ukamwomba Mungu, Mungu naomba uniponye katika huu ugonjwa naoumwa. Unasema mimi kila kitu tu kinafeli, yaani kwa maisha yangu mimi kila kitu kinafeli, lakini hujajiuliza kwa nini unafeli. Labda nimetazamia kufanya biashara fulani, na kila nikianza tu kusimama kwenye msimamo wangu, ngoja sasa nifanye biashara, lakini unaona tu nimeshafeli, mimi ni wa kufeli. Siku hii ya leo sema mimi sio wa kufeli kwa jina la Yesu, na hutafeli. Na kwa sababu unafeli, Mungu anakuambia amekupa akili, msimamo, utashi, akili, ubongo, uchanganue. Na katika huko kuchanganua, mshirikishe yeye kwamba Mungu, napiga magoti siku hii ya leo, nimefunga na kuomba, mimi nataka ni kwenye hii biashara yangu, nataka kwenye hii kazi, nataka kwenye hii huduma, naomba unisaidie. Maana Biblia inasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Unadhani kama hujajishughulisha labda kusema nataka nitoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, unadhani hautafeli? Lazima utafeli. Nataka kuwa muombaji wa mahali hapa, lakini hujachukua hatua kwenda kwenye maombi, au hujachukua hatua katika lile somo ambalo unafundishwa kwamba amesema tuombe bila kukoma. Nikiomba nitapata majibu yangu, nikiomba nitafunguliwa milango ya baraka, nikiomba yani milango yangu itakuwa wazi, madirisha yatakuwa wazi ya mbinguni. Lakini kumbe yatakuwa wazi, lakini kumbe hujaomba. Unategemea kufaulu? Utafeli. La tatu nasema usiogope. Namba 3, usiogope. Kuna kitu unapitia lakini unaogopa. Yaani natamani kweli pale nikaimbe lakini naogopa. Kwa nini? Kwa nini uogope? Mimi napenda kuimba sio kawaida. Kwa kweli kwenye kuimba kuabudu kwa kweli utanitoa pabaya, lakini napenda kuabudu sivyo kawaida. Na maombi pia, lakini kwa sijapata nafasi kabisa kusema sasa ngoja na mimi nipige hatua. Na mimi natamani sasa nipige hatua kwenye maombi. Kwa sababu somo la siku ya leo kwa yani utafeli kama vile yani haujachukua hatua utafeli. Amina. Hebu chukua hatua kwamba nataka nifaulu. Nataka niwe mwimbaji haswa. Nataka niwe mwombaji kweli kweli. Kwenye kila kipindi Sitakosa. Hata kama nitaenda kwa kuchelewa, lakini kuomba nataka niwe nikaomba hata dakika ngapi. Hapo umeshapiga hatua. Kuna vitu ambavyo vinatuzuia kwa tuogope. Labda pengine sasa hivi saa 1 na dakika ya 15, sasa hivi watakuwa wameshaanza bwana, hebu tu nisiende tu. Lakini kumbe hata ungepiga hatua kwa hiyo dakika 15 mpaka kufika kanisani, kuna cha kwako ambacho ulichokuwa unapokea. Namba moja ni kwamba wewe umepiga hatua, yani umepiga hatua mpaka umefika hapa, na maana adui umemshinda. Maana ukisoma katika ile Wakorintho, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 8 mstari wa 18, nayo inasema hivi, yaani tulikuwa tunataka kuja kwenu mara ya kwanza, Paulo anaambia, mara ya pili, lakini shetani alituzuia. Na wewe nataka usiwe mtu wa kuzuiliwa. Yamkini unatamani kuja maombi, lakini unazuiliwa na kitu fulani, yani vitu ambavyo havieleweki, sababu yani ambavyo hazina kichwa wala miguu. Nataka kwenda ibada mapema kabisa, lakini kuna kizuizi tu kinakuja. Ghafla unajikuta tu muda unazidi kwenda na umechelewa, ngoja tu nisiende. Mtakatifu nisaidie katika kila hatua. Huyu shetani asiniweze tena kunifelisha. Hata kama ninatakiwa kwenda, inabidi tu niende. Mara ya kwanza ukazuiliwa, mara ya pili ukazuiliwa. Yaani kila siku unazuiliwa, unazuiliwa kwenye mambo ya Mungu, lakini mambo yako umeyaweka mbele. Unadhani utakuwa mtu wa kawaida kawaida mpaka lini? Watu wa Mungu, tupige hatua.
Amen.
Tupige hatua. Hebu tuamue sasa, tunaamua jambo letu. Kama siku hii ya leo basi ni kuombea watumishi, basi tujikute tunaombea watumishi kweli kweli. Na tumefunga kwa ajili ya kuombea watumishi, yaani tunashikilia jambo moja. Tumekuja hapa, Amoni leo ombea watumishi, Fredi ombea watumishi, Domi ombea watumishi, Peti ombea watumishi. Yaani kwa kushikamana, na mimi nikishikamana, Sheila naombea watumishi siku hii ya leo. Hebu uone kama hawajasimama kwa imara. Japokuwa tunawakwaza kiasi gani, lakini tukiwa tukifanya kwa pamoja tunakubaliana, hebu tuamke. Huko tulikolala usingizini, hebu tuamke watu wa Mungu. Tuamke, hebu tuamke. Maana najua tu ni usingizi tumelala. Na hatujui hata ukiamka unaamka lini. Hebu chukua hatua ya kuamka. Hapo kwenye hii nani ya namba 3, usiogope. Tunaogopa kwa sababu tunatilia mashaka upendo wa Mungu. Biblia inasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hulitupa nje hofu. Wewe una hofu sana, lakini unaogopa pia. Na vile vile yani hauamini upendo wa Mungu. Unafikiri hofu hutakuwa nayo wewe? Lazima hofu utakuwa nayo. Lakini Biblia inasema katika hilo pendo la Mungu hofu inatupwa nje. Tupilie nje hiyo hofu inayokuogopesha. Hebu tupilie huo uoga ambao unaona wewe, yani kitu kile ambacho kinakuzuilia mambo ya Mungu. Hebu sema wewe, pita hivi pembeni, pita kushoto, pita kulia. Pia mwili wako pia natakiwa usemeshe kwamba wewe mwili sasa, mambo yangu ya kimwili sasa yanakaa pembeni, sasa ni muda wa kwenda kuzungumza na Mungu. Hata utenge hata muda wa kuzungumza na Mungu. Mimi najua nyumbani huwezi kuzungumza na Mungu, hakuna. Lakini ukija kanisani lazima utakuta tu Roho Mtakatifu anakutumia sawa sawa na mapenzi yake. Naomba nisaidie, naomba msamaha, naomba rehema, naomba nini. Lakini ulipokuwa huko nyumbani wala hata ukujua labda ulitenda dhambi, ulifanya nini, labda ulisema vibaya, hakuna. Lakini ukija hapa kanisani tu unatambua. Lakini kwa nini usije hata hapa kanisani? Hili somo linatokana katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Hofu. Na kwa sababu hatumwamini huyu Mungu, na ndio maana tunakuwa tuna hofu. Labda ungekuwa unamwamini Mungu na pendo lake, kusingekuwa na hofu. Yaani hofu Inatakiwa tuitupe nje. Yaani ukisoma hiki kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ndivyo inavyozungumza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Yaani kwa nini unaogopa ogopa? Kwa sababu hauoni hata ule upendo wa Mungu Baba. Yaani unaona kabisa hamna kitu hapa, ni mimi tu. Hivi unafikiri, yaani unachukuliaje huu upendo wa Mungu aliyejitoa pale msalabani kwa sababu yetu? Na ndio maana unaogopa ogopa. Pengine unakuja tu hata unanyatanyata kwa kuogopa, unaogopa nini? Wakati upendo wa Mungu Baba utakuwa, yaani utakuwa na wewe, utakachokuwa unakiogopa na ukihofia nini ni nini? Watu wa Mungu, tusiogope kwa jambo lolote, kwa sababu upendo wa Mungu Baba yeye wa kwako ulikamilika, lakini sisi hatujakamilishwa. Yaani ukiona unaogopa wewe ujue kabisa hujakamilishwa na ule upendo, kuliko ukakaa hujakamilishwa na upendo wa Mungu Baba na kuto kuliamini lile pendo. Ni bora umuombe Mungu akusaidie ili utambue thamani ya upendo wake yeye Mungu aliyetufia pale msalabani, hata mpaka sasa hivi tuko wazima. Alibeba dhambi zetu, madhaifu yetu kiasi gani hata usimpende Mungu? Ukisoma katika ile Yeremia 17, samahani, tutakwenda kusoma ile Zaburi 37 na mstari wa 23 na 24. Maana ya hiyo ambayo nilikuwa nimetoa sikusoma, lakini nishaweka mistari ya kusimamia. Zaburi 37 mstari wa 23 na 24. Zaburi 33 mstari wa 23 na 24, naye nasema hatua za mtu haziimarishwi na Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Yaani wewe katika kila hatua unaopitia ujue ni Mungu anakupigania au ni yeye anayeimarisha. Unaamka mzima, una akili zako timamu, unaenda kuoga, unaenda kazini, unarudi, unalala, unaamka, sio kwa nguvu zako, wala usijivunie hivyo. Yaani ni Mungu peke yake ndo anayekuimarisha kuwa mzima. Maana singekuwa Mungu hata akiamua sasa hivi wewe kufa, hata ukilala, hata usipoamka inawezekana. Lakini katika lile pendo ambalo alitupenda katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 18, tafakari leo upendo gani ambao wewe umempa hata huyu Mungu hata afurahi hata siku moja. Kusema kweli huyu mtoto wangu ananipenda kweli kweli. Akiambiwa hivi kuna maombi atakuja maombi. Akiambiwa leo kuna mkesha atakuja mkesha. Je, wewe unampa upendo wa namna gani? Kama yeye alikupenda na yaani unafanya makosa mengi sana na unamkosea sana Mungu na watu wengine pia. Ni machukizo mbele za Mungu, lakini yeye bado tu anakupenda. Kwa nini usibadilike? Ili ukalione lile pendo ambalo yeye anakupenda. Na vile anakuimarisha usiku na mchana, unaamka ukiwa mzima, una nguvu kabisa, ukiamka unajinyosha na kuta kila mahali uko, yani uko poa kabisa. Tafakari na ujifikirie. Ajapojikwaa hata anguka chini, Bwana humshika mkono kumtegemeza. Pengine yani adui anakutegea mtego ili uanguke, lakini Mungu anakushika mkono hata ujikwae hata uanguke. Wewe huna hata shukrani ya kumshukuru Mungu. Unaamka tu unafuata tu mambo yako.
Siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili pia kuja kanisani unajivutavuta. Unategemea utatoka kweli katika hilo hitaji unalohitaji wewe? Na hata kama magumu unapitia kiasi gani, lakini hujamuomba Mungu kikamilifu, unategemea utatoboa. Kutoboa ni ngumu. Na vile vile kwa sababu yani haumwamini Mungu katika lile pendo lake kamilifu, na ndio maana unakuta vitu vinasuasua. Hebu tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atusaidie. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9 na wa 10. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, huna ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Moyo huwa unadanganya sana. Unataka kufanya vile unavyojisikia wewe, lakini Roho Mtakatifu huja kwa utaratibu sana kwamba hiki kitu sio kizuri, lakini mbona mimi nafanya Bwana, kwani sinafanya mwenyewe, kwani Mungu ananiona? Lakini kumbe Mungu anakuona. Yaani hata ujifichaje wewe, yaani uko mweupe kwa mwanadamu utajificha, lakini kwa Mungu aonaye sirini anaona kila kitu. Yaani anaona. Lakini sasa wewe unasema kwa sababu moyo wangu ndio unakonisukumia huko. Hizo hisia achana nazo. Hisia zisikupeleke pabaya. Hisia yani zisikufanye kwamba yani usihisi uwepo wa Mungu, kwa sababu unahisi vitu vyako mwenyewe na bila kuhisi kwamba Mungu yuko. Na wengi tumeacha kusema Mungu hayupo, hamna. Hakunaga Mungu hapa. Nani aliyekuambia Mungu hayupo? Mungu yupo usiku na mchana, na anakutazama na vitu vyako unavyovifanya tu, anakuangalia tu. Ila angeweza kukuangusha hata pale ambapo hujategemea. Angalia Sodoma na Gomora, walipokuwa hawajatii sauti ya Mungu, alifanya nini? Aliangamiza. Nuhu peke yake na familia yake ndio wakabaki. Wewe ni nani? Hata useme mimi hakunaga Mungu, wewe ni nani? Unaishi kwa neema ya nani? Na pumzi unaopumua kwa pumzi ya nani? Kama sio Mungu ni nani? Anakwambia hivi, huu mstari wa namba 10. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake. Hata hujaomba kitu ambacho unakitaka, yani matarajio yako labda ni kitu gani, lakini unasema anataka Mungu anifanyie. Wewe Mungu ashuke kutoka mbinguni aje kufanyia wewe? Na kama hujapiga hatua, kama unakumbuka nilisema namba ngapi hiyo, kama yani usifadhaike wala usiogope, usishikilie misimamo yako. Unategemea nini? Mungu anakupa kile kitu ambacho umekiomba. Kama wewe utaomba kidogo kidogo, ndicho utakachokipata. Avunacho mtu ndicho apandacho. Na Mungu anakupa kadri ya vile ulivyoviomba wewe. Kama uoga unaomba legelege vitu vya Mungu, ujue na vya kwako vitakuja legelege. Lakini kama ulisimama kwenye kusudi la Mungu kisawasawa na kikamilifu, basi Mungu naye atakupa vya kwake. Mpa Mungu nafasi, utaona vitu vyako ni vya kawaida. Kwa sababu hata mambo ya Mungu umeweka ya kawaida sana. Kwa nini uweke mambo ya Mungu ya kawaida? Hebu tujitahidi watu wa Mungu. Jumatano maombi hakuna. Kila mtu anajiangalia tu yeye. Yaani angekuwa labda Mungu angekuwa mwanadamu kwamba mtu kwa sababu asikie acha nimkaushe sauti sitoke. Naona kila mtu angekimbia kuja kanisani. Angesema ngoja nikimbie kanisani haraka haraka nisije nikakausha sauti hapa.
Ghadhabu ya Mungu akiamua kuachilia sio kidogo, watu wa Mungu, ni kubwa sana. Hebu tumuogope hata Mungu. Mbona kazini kwako wewe unawahi tu, unafanya kazi kwa ukamilifu? Kwani kazi ya Mungu umeweka nyuma? Kwani kazi ya Mungu umeweka nyuma? Maombi lisali moja. Japokuwa hata wanafunzi wa Yesu nao aliwaambia ombeni. Mama pengine hata kwenye hayo maombi hatakiwa hata kufika, aombe mwenyewe huko. Sisi kwa sababu ni wanafunzi na sisi tunajua cha kuomba, tunaombea nini? Tunapata tu maagizo, lakini hata hakuna mtu hata aliyefika kwenye maombi. Inabidi asimame tena. Ndio maana hata baraka zingine zinatupita kwa sababu hatujasimama kwenye nafasi, baraka zote anazipata mwenyewe. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anaomba akawaambia wanafunzi, ombeni hapo lisali moja na mimi naomba kivyangu, anaomba faragha. Kuna vitu vingine ambavyo ni vya kuomba tofauti. Lakini sasa sisi tumeshafundishwa, sasa natakiwa tuchukue hatua, tupige hatua. Sio kila siku tunakuwa wa kawaida. Au ndio tutumie sasa kusema Amoni sasa Jumatano maombi saa 1 kamili inatakiwa uongoze maombi. Labda tutapiga hatua. Ni nani atasema Jumatano nitakuwa kwenye maombi? Nani? Wote hamtakuwepo kwenye maombi Jumatano. Atakaye kuwepo kwenye maombi Jumatano nani? Nataka kujua. Kila mtu yuko busy? Hakuna. Hamwezi kuja maombi. Mungu atusaidie. Mimi natamani wote tufike kwenye maombi na tushikamane kwa pamoja, kwa umoja. Labda mimi nitaombea labda ibada ya Jumapili, mwingine ataombea watumishi, mwingine ataombea huduma, mwingine ataombea, tupangiane majukumu ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Yaani hapa tulipo tunaona ni wachache, lakini ni wengi sana. Tukisimama na jambo letu tukamlilia Mungu haswa, maombi yale kutoka ndani ya moyo wako, kilindi cha ndani ya moyo wako, sidhani kama Mungu hawezi kujibu. Yaani na utakavyoombea kazi ya Mungu ya kwako yanakuja tu tena mazuri. Lakini shida moja, hatuna imani. Imani ndio tumeweka huko nyuma. Naenda tu kanisani lakini sina imani na hilo kanisa kabisa. Naenda tu. Tupige hatua watu wa Mungu. La mwisho tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9. Hiyo utaenda kusoma nyumbani, itakusaidia. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Na tutasimamia ule mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 8 mstari wa 18. Mungu atusaidie tusizuiliwe na yule shetani wala na yule adui wala na zile roho ambazo zinatuzuia tusifanye mambo ya Mungu. Na tumeweka mambo yetu mbele ya Mungu, tumeweka nyuma. Kwa hiyo pia tuombe Mungu atusaidie, kisiwepo kizuizi chochote kile ambacho kitakachotuzuia watu tusifike kwenye maombi. Ni siku moja tu ya maombi tumepewa, na tuitumie kwa nafasi. Kila mmoja ni muombaji, kila mmoja ana mahitaji yake. Najua kila mmoja anatamani Mungu amfanyie kitu, lakini kama hatujasimama kwenye nafasi ambayo inatakiwa na hatujamuomba Mungu inavyotakiwa, hatuwezi kuvipata vile tunavyotarajia kuvipata. Mungu mbele, mambo yetu pembeni. Tumepewa nafasi nzuri kabisa, kanisa letu kwa kweli wanatupa upendeleo. Tumebana na mambo yetu, lakini saa moja angalau jitahidi lisali moja unaenda kufanya mambo yako. Mweke Mungu mbele, mambo yako yafuate baadaye. Ndivyo hapo utakapopata mafanikio yako, ndivyo hapo utapata vile yani vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Nashukuru Mungu, nimefika mwisho.
Tunaambiwa kemea, karipia ili kumuokoa nani? Kumsaidia ndugu. Sasa Peti, kweli utakuwa mtumishi, hutaki kuja maombi kabisa kweli? Hata lisali moja. Huu utumishi utakuwa ni utumishi wa namna gani? Kiongozi wa sifa Amon.
Najua Mungu amejichagulia mtumishi wake wa kuongoza sifa. Yaani usifikiri ni mama ndi, eti ni apostle ndo aliyenichagua kuwa kiongozi wa sifa. Sio mimi. Hapo nikwambie. Simama kwenye hii nafasi kwa sababu kuna siku Mungu atakwambia, mtuma mwema, nilikusimamisha God's Purpose Ministry katika eneo la praise na worship, na niliona ukiniinua. Haleluya. Ukipewa nafasi, iheshimu, usimuone mtu, muone Mungu. Haleluya. Naona mafuta ya uinjilisti yanaanza kuchemka kwa Sheila kweli. Sheila, utakuwa kiongozi wa maombi. Jumatano au kiongozi wa maombi. Akikuambia Peti Jumatano jioni utaongoza maombi kwa jina la Yesu. Usiposimama Mungu atakutandika. Nasema uheshimu kauli ya mtumishi anapokuambia kitu. Watu hawajuagi tu baraka zao ziko wapi. Mtumishi anakuambia kabisa simama hapa, fungua maombi. Unampuuza uje na wala umwambie chochote. Watu wa Mungu, usitaki kuja kupata ukoma kwenye kanisa. Kwa hiyo ninapokuwa nimempa kijiti namna hiyo, akisimama na akisema Jumapili, kama ni kiongozi wa maombi, ina maana Jumapili pia anatakiwa ajulikane nani anasimama hapo kwa ajili ya kufungua. Mimi wiki inayoanza ninaenda kwenye kongamano Dar es Salaam, liko tarehe 22. Kongamano linaanza tarehe 22. Nikitoka hapa nina safari ya Babati. Kwa hiyo yaani sijui hata naendaje kwa sababu naona bado sioni, lakini namwamini Mungu atafanya. Haleluya. Namwamini tu Mungu kwamba atafanya. Sasa wewe uliyesimama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Mimi natamani nichuchumilie nisimame kwenye nafasi yangu. Pastor hapa, mchungaji kiongozi anatamani achuchumilie asimame kwenye nafasi. Freddy hapa anatamani achuchumilie asimame kwenye nafasi yake. Na wewe hapo pia. Mungu akuwezeshe kanisa. Haleluya. Hebu wa praise tuimbe wimbo wa kuabudu, alafu tutaenda kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya lile somo. Tuwe na wimbo mmoja wa kuimba.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu tena Bwana. Umenipa tena neema, umenipa tena nafasi hii nisimame mbele ya watu ya kanisa kunena lile ambalo Bwana umelikusudia. Ukanipe kunena kama wewe Mungu ulivyokusudia, ili neno hili lipate kuwajenga, lipate kuwainua, wapate kupokea yale ambayo Mungu umekusudia tena katika siku hii ya leo. Amen. Haleluya. Siku nyingine njema, ni Jumapili nyingine njema. Amen. Basi tukasikilize maneno ya uzima kama Mungu alivyokusudia. Somo lina kichwa kinachosema jinsi ya kusimama katika kulitumikia kusudi la Mungu.
Amina.
Jinsi ya kusimama katika kulitumikia kusudi la Mungu. Lengo au madhumuni ya somo hili au fundisho hili ni sisi tupate kujua mambo ambayo yatatupa sisi kusimama tuweze kulitumikia kusudi la Mungu kama Mungu alivyokusudia. Na niliwaambia tena wakati mwingine kwamba ili Mungu alitimize kusudi lake, kusudi la ufalme wa Mungu hapa duniani, Mungu humuinua mtu. Anapomuinua mtu, anamtumia mtu huyo kwa ajili ya hilo kusudi. Na tumeona watu mbalimbali katika Biblia Mungu alivyowainua kusimama na kusudi lake. Na Mungu humpa mtu huyo kitu kinachoitwa maono. Amen. Humpa nini? Maono. Na maono hayo ni kwa ajili ya kulitimiza hilo kusudi. Anampa maono. Huwezi kulitimiza kusudi la Mungu kwa maono yako wewe. Hapana. Mungu anakupa maono. Jinsi na maono kazi yake ni kukupa mwelekeo, kukuonyesha njia, uelekee wapi, uwe wapi, mahali gani. Haleluya. Ndio maana utasikia mtu anasema, maono yangu nifungue kanisa mahali fulani. Tambua kwamba hayo ni maono ya Mungu. Amempa kuona kwamba akafungue kanisa mahali fulani, akafanye shughuli fulani mahali fulani. Amen. Yeah, ili kutimiliza makusudi mema ya Mungu. Amina. Na ukimwangalia mfano Yeremia, Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake na akamwita Kwamba aende akawe nabii kwa mataifa. Yeremia wa kwanza mstari wa kwanza, Yeremia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 twende mpaka 12. Utaona kwamba alimuita, wito wake ni kwamba awe nabii kwa mataifa. Lakini kusudi liko pale katika mstari ule wa 10. Liko kusudi katika mstari ule wa 10 kwamba akaharibu, akavunje, akaangamize mambo ya ufalme wa giza ili ajenge mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Yes. Na pale mstari wa 11 12 akamwambia Yeremia, waona nini? Yeremia akamwambia naona ufito wa mlozi. Akamwambia waona vyema. Hayo ni maono. Haleluya. Yes, kwamba hicho ulichokiona ndicho ambacho nataka Yeremia usimame nacho kwa ajili ya kubomoa, kuangamiza, kuharibu ya ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu. Amen. Lakini jambo jingine ni kwamba ili kusudi la Mungu liweze kusimama na liweze kutimia, Mungu huwainua watu mbalimbali wa kusimama na huyo mbeba maono au huyo alibeba hilo kusudi. Huinua watu nini? Mbalimbali, wake kwa waume, watu wa umri mbalimbali. Amen. Kwa sababu mbeba maono au mbeba kusudi hawezi kulitimiza kusudi peke yake. Hawezi kulitimiza kusudi peke yake. Hebu tumwangalie Mtume Paulo. Mtume Paulo yeye alitumwa kwa mataifa kupeleka habari za ufalme wa Mungu, habari Injili kwa nini? Kwa mataifa. Na akamuinulia watu kama Sila, akamuinulia watu kama Barnaba, akamuinulia watu kama nani mwingine? Timotheo. Amen. Tunaona habari za Sila katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Sila, Matendo ya Mitume ile sura ya 15, sorry. Tutaanza kuzipata habari za huyu Sila. Ukiangalia mstari wa 22 wa hiyo sura ya 15 anasema basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aitwaye Barsaba na Sila, walikuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kuwapeleka kwa mikono yao. Amina. Kanisa lilo la Antiokia sasa waliona, au ukiongozwa na Roho wa Mungu, kuna mahali pengine ukisoma kwamba walipokuwa katika maombi, Roho Mtakatifu alisema tumtenge Barnaba na nani? Na Paulo kwa ajili ya lile kusudi. Amen. Na Barnaba ndiye aliyemtambulisha Paulo kwa mitume. Barnaba ndiye alienda nini? Ukisoma sura ya 9 ule mstari wa ngapi? Mstari wa 9 pale. Ndiye alimtambulisha, mstari wa 27. Ndiye alimtambulisha Paulo kwa mitume, kwa sababu Paulo alikuwa analitesa kanisa. Sasa Mungu ameshaokoka. Walifanya nini? Walisema hapana. Huyu alikuwa analitesa kanisa, kwa hiyo huyu hapana, hafai. Lakini Barnaba akaenda kwa mitume pale Yerusalemu, akawaambia hapana, mtu huyu alikutana na Yesu njiani akienda Dameski kulitesa kanisa, kuwakamata watu wa kanisa, na Mungu amemgeuza. Haleluya. Kwa hiyo mumpokee. Ndipo akakubalika. Akapata mkono wa shirika kutoka nini? Kwa watakatifu, kutoka kwa mitume. Na muona alivyochapa kazi. Haleluya. Alitumika. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atatambulisha huduma yako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Apostle amesimama akamwambia, wewe Sheila una 1 2 3, ni kuitambulisha huduma ya ambayo Mungu ameweka ndani yake. Haleluya. Yuko mtu atatambulisha huduma yako. Na zingatia hilo. Amen. Usione ni kitu tu cha hivi hivi tu. Hapana.
Amen. Usione kitu cha hivi hivi, ni kitu ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo Mungu anawainua watu kwa jinsi hiyo ili wasimame na kusudi la Mungu. Amen. Na nishawaambia tena, haupo hapa kwa bahati mbaya. Upo hapa kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Na ukipata nafasi hiyo, basi itumie inavyopaswa. Haleluya.
Amen.
Tunamwona Timotheo. Hebu tusome habari za Timotheo kidogo. Ukisoma Timotheo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Huyu ni mtumishi ambaye alikuwa anatumika chini ya nani? Chini ya Paulo. Paulo alifungua makanisa mengi. Kuna lile la Efeso, kuna la Kolosai, Thesalonike, Kuna la Antiokia. Yote hayo ilikuwa ni kazi ya nani? Ya Paulo. Lakini Mungu akamwinulia watu wa kusimama nao na kusimama na Paulo. Akamwambia sasa, anamwambia Timotheo sasa kwamba tusome ile sura Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ule mstari tuanze na ule wa 3. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso, kanisa la Efeso hilo, nilipokuwa nikisafiri kwenda nini? Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Anampa maagizo. Haleluya. Wala wasiangalie hadithi za nasaba zisizo na ukomo ziletao maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapopewa maagizo, unapotumika chini ya mtumishi wa Mungu, unapewa maagizo, simama nayo. Haleluya.
Amina.
Na mahali pengine tukienda ile sura ya 4 ya hiyo hiyo Wathesalonike wa kwanza na ule mstari Wathesalonike wa kwanza na mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, tuangalie mstari wa 11 na 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na ule wa 12. Anasema, tumeona kwamba alimwagiza wafanye nini kuhusu mafundisho ambayo Paulo aliwafundisha, mtu asije akayavuruga. Amen. Anasema mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Ukiangalia mstari wa kwanza kuna maagizo pale Paulo anampa Timotheo. Amen. Sasa ukifika 11 anasema mambo hayo, yani hayo sababu amemwagiza, hatuna muda wa kuyasoma ukayasome. Sawa. Na mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na katika imani na usafi. Haleluya. Unaona hiyo? Sio tu kwamba wewe ukayaagiza, lakini wewe pia uwe kielelezo. Je, wewe ni kielelezo? Ukayaagize hayo, lakini mtu asidharau nini? Asidharau ujana wako. Kuna tabia ya watu kumdharau mwenzie katika huduma kama hii. Hivi kweli Pete ameambiwa yeye ndo akiongoza maombi? Usimdharau. Kudharau ni kubaya sana. Usiangalie yale mapungufu yake akakufanya ukamdharau. Maana mara nyingi watu wanaangalia madhaifu kwanza, lakini hawaangalii kwamba Mungu anainua vinyonge ili anainua vinyonge. Anaanza kuinua, yani kinaonekana hakifai. Yeah? Hakina nguvu, ili kufanya kiwe na nguvu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo mtu asidharau, usimdharau yule ambayo mtumishi wa Mungu amemweka kwenye eneo fulani. Usifanye nini? Usimdharau. Neno la Mungu linasema Bwana alikuwa pamoja nao akitenda kazi pamoja nao. Amen. Na akalithibitisha neno kwa ishara, ajabu na miujiza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu walienda kuhubiri Injili. Kwa hiyo wajibu wa Mungu ulikuwa ni nini? Yeye kulithibitisha lile neno kwamba limetoka kwa na kwamba ni watumishi wake. Amen.
Amen.
Yes, that's how it is. Hivyo ndivyo ilivyo. Amen.
Amen.
Na ukisoma Kumbukumbu la Torati mstari sura 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anasema ukitii, yani ukidumu kutenda yale Mungu anayokuagiza, Siku hii ya leo ndipo baraka, ndipo utakapobarikiwa, ndipo utakapofanikiwa. Nenda kasome pale Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka ule 3, ndipo utakapobarikiwa. Amina. Jambo nyingine kuhusu kusudi la Mungu, kusudi lote la Mungu hukutana na upinzani. Amen. Kusudi lote la Mungu hukutana na nini? Na upinzani. Na upinzani uko wa namna nyingi. Upinzani wa kwanza unatokana na wewe mwenyewe, roho yako na mwili wako. Kuna mambo ambayo roho inataka ifanye, lakini mwili unakuwa nini? Unapingana na wewe, hautaki kutii. Mwili ni dhaifu. Huo ni upinzani. Unataka kwenda kwenye ibada kama mtumishi mwanafunzi alivyosema, lakini hata leo sijisikii kwenda. Mwili huo ni upinzani. Upinzani. Lazima tuuweze miili yetu hii. Inapingana na roho, na wala unapingana sana na roho zetu. Tunashindwa kufanya yale tunayotaka kufanya kwa sababu tunauruhusu mwili ufanye nini? Utawale. Na ukisharuhusu mwili kutawala, hutafanya yale ya Mungu. Hutasimama na kusudi la Mungu kabisa. Lazima tuweze tujifunze namna ya kushinda mwili. Amen. Tutiwe nguvu. Lakini nikasema kuna upinzani wa ndani. Nitoa mfano wa Musa, Haruni, wakina Tora. Walikuwa ni waimbaji hao wa familia ya kifalme ya makuhani. Lakini walimpinga Musa. Ukisoma Hesabu ile sura ya 10 na ngapi ile? Ile Hesabu sura ya 9 ile. Utaona wakina Tora hao walipingana sana na Musa. Kiasi kwamba Musa akasema sasa okay, hebu kusanyikeni wote mahali hapa. Tuone ambao kweli Mungu ameniita, amewaweka kina Haruni, kaweka Sina, kamweka kina Joshua watumike chini yangu, lakini nyinyi Mungu kawachagua katika eneo jingine. Wewe kaa katika ile eneo lako. Sasa katika kupingana na Musa sasa ndipo wakaomba, wakakusanya wakaomba. Tora na familia yao na watu wengine ambao walikuwa wamejiunga na Tora katika kupingana na Musa, ardhi ilifunguka wakamezwa wote. Mkasome hiyo habari katika kitabu cha Hesabu. Kwa hiyo kuna upinzani wa ndani. Ndio hayo hayo kumdharau mwingine ni upinzani wa ndani pia. Kamweka nani katika eneo hili? Lakini pia kuna watu wa nje ambao hawamchi Mungu. Nikatoa mfano wakina Tobia na Sanbalati walipopingana kusudi la Mungu la kujenga ukuta wa Yerusalemu. Huo ni upinzani wa nje. Amen. Lakini kuna ule wa shetani. Ukisoma Wathesalonike ile sura ya Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 18. Paulo alitaka kwenda Thesalonike, lakini shetani akamzuia mara ngapi? Mara mbili. Upinzani wa shetani. Na huko sehemu nyingi sana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa basi nataka tuiangalie kwa kifupi sasa. Mambo yako kama yako mengi mengi kidogo. Haleluya. Yako mambo ambayo sasa katika hayo tukisimama nayo tunaweza kulitumikia kusudi la Mungu. Amina. Jambo la kwanza ni imani. Inani? Imani. Jambo la pili, uaminifu. Nitafafanua kidogo. Hebu tuangalie uaminifu kwa kifupi kidogo. Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu ni nini? Na uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake ni mkubwa mno. Je, wewe ni mwaminifu? Katika yale mambo ambayo katika kulitumia kusudi la Mungu, wewe ni mwaminifu? Mwaminifu katika kutunza muda. Mmepanga ibada ianze muda fulani. Je, wewe ni mwaminifu kutunza muda wa ibada? Je, ni mwaminifu katika utoaji?
Kusapoti kazi ya Mungu? Je, ni mwaminifu katika kutimiliza yale ambayo tunakubaliana tuyafanye? Je, ni mwaminifu? Unapokuwa mwaminifu ndiko kufanikiwa kwako. Kutokuwa mwaminifu ndiko kuanguka kwako. Jambo jingine ni heshima. Heshima. Heshima ina thawabu yake. Heshima ni kitu cha thamani sana. Utajiri na heshima kutoka kwa Mungu, lakini unyenyekevu ndio unatangulia heshima. Unanyenyekea kwanza ili heshima ije. Mithali 18:18. 8:18. Unyenyekevu kwanza, alafu ndio unakuja utajiri, unakuja heshima. Amen. Kama nilivyosema, mafanikio yako yamefungamana na kusudi la Mungu. Na moja, unataka utajiri, sehemu ya heshima, sehemu ya utajiri ni pale unaposimama, unapoheshimu. Anasema unapofanya nini? Unapokuwa na heshima, waheshimu watu wote. Amen. Waheshimu wakubwa kwa wadogo, waheshimu baba na mama, waheshimu heshima, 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 heshima. Amen. Eneo jingine ni maombi. Maombi. Maombi ni silaha kubwa sana ya kushinda au ya kushinda upinzani wa adui. Amen. Maombi ni silaha kubwa sana ya kushinda. Ndio maana nasema vaeni silaha zote za Mungu, wa Efeso ile sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea. Vaeni silaha zote za Mungu, na moja ya silaha hizo ni maombi. Amen. Kuombea watakatifu. Kuombea nini? Watakatifu. Kuombea wenye mamlaka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ukiangalia ile sura, ukisoma Chronicles wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili, ile sura ya 20. Ukianza na mstari wa kwanza anasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Sio Amoni wetu tulionaye hapa, hapana. Hawa wa Moabu na Waamoni, unajua ni watoto hawa wakati Israel inatoka, wanatoka utumwa, wanatoka Misri, waliwazuia wasikatize katika nchi yao, katikati ya nchi yao. Wana wa Amoni haona na wa Moabu na Wameuni. Sawa? Sasa hivi tena wanakwenda wamekusanyana sasa, wanataka kumpiga vita nani? Yehoshafati. Wanataka kumpiga vita Israel. Ndipo Yehoshafati sasa, ukisoma ule mstari ule wa 4 anasema Yehoshafati akaogopa sana. Mtumishi wa Mungu anasema usiogope, lakini Yehoshafati aliogopa. Akaogopa sana. Akaelekeza uso wake kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Maombi. Ameona sasa hivi hawa wamekusanyika jeshi kubwa, nitafanya nini? Kwa hiyo msaada wangu ni kwa nani? Ni kwa Bwana. Nikainua macho yangu, msaada wangu kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Ndipo akalia nini? Amtafute Bwana. Akatangaza mbio watu wote kufunga katika Yuda. Kufunga na kuomba. Amen. Baada hapo akakusanya wale watu sasa. Amen. Akawaeleza. Wakati walipokusanyika sasa, naambia jamani tufunge na kuomba, ndipo Mungu akamuinua mtu katikati yao aseme kile ambacho Mungu amefanya nini. Ni pale walipata kumtafuta nani? Walipata kumtafuta Mungu. Katika jambo lolote lenye upinzani, silaha ya kwanza maombi. Amen. Nendeni mbele za Mungu. Ndio maana tumetenga muda wa siku moja tuombe, tumtafute nani? Tutafute uso wa Mungu, tumtafute Mungu katika mambo ya huduma, katika mambo ya maisha yetu. Amen. Yes. Ni kulitumia kusudi la Mungu. Maombi.
Ukisoma mstari wa 10 anasema ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi, huyu alikuwa ni Mlawi, na wana wa Asaf, akajiwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Amen. Akasema, sikilizeni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope. Haleluya. Wala msifadhaike. Mtumishi alizungumza mambo haya, usiogope wala usifanye nini? Wala usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerusalemu. Hamhitaji kupigana. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Haleluya. Hayo yalikuwa ni maagizo.
Kuinua kwa ajili ya mafuta ambayo yametuhudumia siku ya leo. Baba mwema, asante kwa sababu umetupa tena hatua. Kanisa lako tumejengwa kwa utukufu wako Mungu uliyejaa mema. Lihimidiwe jina lako Mungu mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu. Pokea neema ambayo Mungu ameiachilia kwa mchungaji wake. Ile neema mpya, mafuta mapya, uwezesho. Pokea ule uwezesho kwa jina la Yesu. Ukawezeshwe kulisimamia kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Ukapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa sawa na ile mifano aliyotoa ya watumishi wa Mungu akina Yeremia. Yeremia alipotambua kusudi la Mungu aliweza. Kora baba shaka ya masakata. Kori ya mande remante remonde remasete. Mahali pengine mtumishi anasema mimi ni mtoto tu, lakini Mungu anasema nipo kusudi. Hausijiangalie, usijidharau. Pokea neema ya Mungu ya kukuwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona kuna mafuta ya kuwezesha ramande monte kora baba saka ya masete. Pokea uwezesho. Sahau ya nyuma, ndiyo nyuma unaweza kuwa ulikosea, uliteleza, ulishindwa, ukuweza kusimamia imani, ukuweza kuomba, ukuweza kuwa na ile heshima na uaminifu, lakini neno hili limekuja la rehema lililojaa mafuta kwa ajili yako siku ya leo. Pokea hiyo neema iliyofungamana na hili neno rimanderemashekoyamasekeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaweze katika jina la Yesu, ukashinde katika jina la Yesu, ukainuliwe katika jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukaimarishwe katika jina la Yesu, ukaheshimike. Raboseke ya manderemanta. Thank you Lord Jesus. Asante Mungu uliyejaa mema kwa ajili ya kanisa lako. Kora Baba, ukiweza kuona mtumishi ameongea kwa habari ya imani, ukiweza kuona haya mafuta, ukiweza kuona hilo neno, neno la Mungu linakuja kwa nguvu ya kushinda. Amesema kushinda upinzani kuna neno, kuna imani, lakini kuna maombi. Rimasandere monte remasheke monte. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Nenda ukaimarishwe, nenda ukavushwe katika kila eneo, kasimame kwenye vile viwango ambavyo Mungu amekusudia. Mungu akakupe kicheko na tabasamu jinsi utakavyozidi kushinda na kulisimamia kusudi la Mungu. Naona package ya furaha na amani jinsi unavyozidi kusimamia hilo kusudi, ukasema Mungu ameniweka hapa God's Purpose Ministry na amemsimamisha mchungaji wake kwa ajili yangu. Utazidi, uso wako utatakata. Naona watu waking'ara, naona watu wakimetameta, naona watu wakiwakawaka. Oh, rimasekeyebandiriama. Naona furaha, naona amani ndani ya maisha ya watu. Kora babasika ramasaya reke ya mondiriamanta rababa. Mungu akazidi kuongeza kicheko chako kwa jina la Yesu. Pendo la Mungu likakuzingire, watu wasikie tu kukupenda na kukupa vitu kwa utukufu wa Mungu aliye juu. Imekuwa kwako kwa jina la Yesu.